Makopa ngine kuko marihile. Haraka jioni.
Corruption, county government.
Mbona unaona kusiangira hiyo?
Ina malwa haraka Disemba hii nyumba. Disemba noni hiyo. Tena huku juu ile inaonyesha.
Si ndio naonyesha mimi. Wamejenga kubambanya, aenda kwa kule utaona.
Hayakutokea mara moja, yametokea mara tatu. Mara ya kwanza tulikuja ikawa wamekufa watu wa mtu mmoja, majeruhi wawili, tukawapeleka mahospitali na wengine tukaenda kumzika. Mara ya pili kukafa mjaluo mmoja, nikataka kuja lakini venye nilipelekwa mbio mimi kama chairman wa BMU nilipoleta hiyo ripoti nikashindwa, nikasema mimi pale siwezi fika, nilikuwa na hofu kusema kweli. Mara ya tatu ndo sahihi pamekufa tena watu wengine. Hili sasa ni janga ambalo sisi kama watu wa hapa local vimetushinda.
Hali hii ya leo ambayo imetokea kwa hii ghorofa, na tayari tumeona kwamba tumepoteza kijana mmoja, na ule uchafu ama baada ya kwamba anafanya ile foundation, huyu Alfonso yule mzungu ambaye amejenga hii ghorofa, tunaona kwamba zile debris zote alichukua akamwaga kwa bahari, na tunaona kwamba kwa bahari ya Jacaranda ilikuwa ni bahari safi, leo hii imejaa rocks kila mahali, mchanga wote umemwagwa kwa bahari mpaka maji hayafiki ile watermark yake ambayo ilikuwa pale.
Hii chuma imejengwa ni chuma ambayo haistahili. Alafu kama mjengo unajengwa, huwezi kuweka pila ndogo ukazunguka na mabati. Pila zake ni ndogo, hazistahili kujenga kuchukua ile weight. Alafu wamefanya kuzunguka na mabati. Alafu vyuma vyenyewe havikushikanishwa, vyuma vinatakiwa vipitane hesabu ya kifundi. Hapa ndio mwisho, wanaweka chuma mwisho, wanamimina. Hiyo mjengo lazima tabomoka. Na sasa hii kuongea hivi, huu mjengo ni usimamisho kabisa, haustahili kuendelea.
Hii hoteli inaitwa Twiga, na hawa wenye hii hoteli hawapendi Wakenya, hawana biashara na Wakenya, kwa sababu hata mjengo unaendelea katika haya maeneo yetu ya Chembe Kibaba Mche ndani ya Jacaranda, lakini wale wafanyakazi wa hapa wengi ni watu wa kutoka bara, kwa sababu wale watu wa hapa hana mpango nao. Hata aliyefariki sasa hivi yuko hapo chini ni marehemu, ni bwana wa Kikamba, aliumia na mbwa ni Mkisii. Wagiriama wote wako hapa na huyu bwana hatuko naye pamoja. So tunaomba hizi aibu za kuua, hata unauza mazingira kwa sababu upewe pesa, ama mambo ya kuwa unaua wananchi kwa sababu umepewa kitu kidogo. Wewe ni physical, sijui ni physical planner, wewe sijui ni mtu wa NEMA, wewe sijui nini, ofisi zote hizo, alafu unahalalisha mjengo ambao utakuja kuua watu, mjengo ambao uko ndani ya maji. Hebu mshikwe na aibu, kwa sababu mimi narudia, mtatoshwa na makaburi. Mjengo umejengwa katika maeneo ambayo ni ndani ya bahari, kwa sababu tunavyofahamu ni kwamba ni 60 meters from the highest water mark. Hiyo yote ni peripheral land. Hii imeshikana kabisa na bahari. Kila maji yakiingia, mjengo unabeba maji. Mbali na hivyo ni kwamba huyu mwenye huu mjengo, na kabla haujaanza hatujaulizwa wala kuambiwa kuna jambo kama hili linaloendelea, wala hata kuchukua ripoti kutoka kwa watu wa NEMA ama watu wa NEMA waje ama wale wenye ni wahusika wa mambo ya mijengo. Hatujapata, hatujajua chochote.